Tizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Msikilizaji wa Fizi Empire Television, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi tena katika taarifa zetu za mchana huu. Ni furaha yetu kukukaribisha tena na tunatumai kuwa uko tayari kupokea habari motomoto na za uhakika tulizokuandalia. Asante kwa kuchagua Fizi Empire Television. Tunathamini ushirikiano wako na tunakuhakikishia kwamba utapata taarifa zote muhimu unazohitaji. Tafadhali endelea kuwa nasi hadi mwisho wa taarifa zetu za mchana huu ili usipitwe na chochote. Usisahau kutembelea tovuti yetu na mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi na picha mbalimbali. Asante tena kwa kuchagua Fizi Empire Television. Endelea kuwa nasi.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Makala hii inahusu shinikizo kutoka kwa viongozi wa makanisa nchini Kongo kutaka kuwe na mazungumzo ya amani kati ya serikali na waasi. Hebu tuichambue kwa kina zaidi. Mambo makuu katika makala. Viongozi wa kidini wanataka mazungumzo. Viongozi wa dini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, wanafanya juhudi za kuandaa mazungumzo ya amani. Wanataka kukutanisha serikali ya Rais Felix Tshisekedi, waasi wa kundi la M23 na viongozi wa upinzani ambao wako uhamishoni. Lengo la mazungumzo. Lengo kuu ni kumaliza mgogoro na vurugu zinazoendelea hasa mashariki mwa Kongo na kuleta utulivu na amani. Msimamo wa serikali. Rais Tshisekedi hapo awali amekuwa akisita kufanya mazungumzo na waasi wa M23. Serikali imewataja waasi hao kama magaidi na imekuwa ikikataa kukaa nao kwenye meza moja ya mazungumzo. Hata hivyo, kutokana na hali ilivyo, yaani M23 kuendelea kupata nguvu na kuteka miji, kuna shinikizo la kubadili msimamo huu. M23 wanataka nini? Waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda wanataka kuendelea kupigana na kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Wanadhibiti baadhi ya miji muhimu mashariki mwa DRC kama Goma na Bukavu, ingawa makala inasema miji ya Goma, Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inaweza kuwa si sahihi, kwani kwa kawaida M23 inadhibiti maeneo kaskazini mwa Goma, siyo Goma yenyewe au Bukavu ambayo iko mbali zaidi kusini. Kauli ya waziri wa ulinzi. Waziri wa ulinzi wa DRC Guy Kabombo Muadiamvita amekataa wazo lolote la mazungumzo na M23. Amesisitiza kuwa serikali itapigana na waasi hao hadi mwisho. Katika ujumbe wa video, ameonyesha msimamo mkali wa kutopenda mazungumzo. Jumuiya ya Afrika Mashariki yatoa wito wa mazungumzo. Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, ambayo Rwanda ni mwanachama, imependekeza kufanyike mazungumzo kama njia ya kumaliza mgogoro. Hii inaonyesha kwamba kuna jitihada za kikanda za kutafuta suluhu ya kidiplomasia. Umuhimu wa habari hii. Habari hii inaonyesha jitihada zinazoendelea za kutafuta amani nchini DRC, hasa katika eneo la mashariki ambalo limekuwa likikumbwa na machafuko kwa muda mrefu. Shinikizo kutoka kwa viongozi wa kidini ni muhimu sana kwa sababu ushawishi wa kidini. Viongozi wa kidini wana ushawishi mkubwa katika jamii ya Kongo. Wananchi wengi huwasikiliza na kuwaheshimu. Kutumia ushawishi wao kutetea amani kunaweza kuleta mabadiliko. Maadili na amani. Makanisa yanahubiri amani na upatanisho. Wanaweza kuwa waanzilishi wazuri wa mazungumzo na upatanisho kwa sababu wanatambulika kama watu wanaotetea maadili mema na ustawi wa jamii. Kukata tamaa na vita. Wananchi wengi wamechoka na vita na vurugu. Viongozi wa kidini wanaweza kuwakilisha sauti ya wananchi wanaotaka amani na kuishinikiza serikali na waasi kukaa meza moja. Changamoto zinazowezekana. Msimamo mkali wa serikali. Barua pe au neno siri ulioingiza si sahihi. Barua pe au neno siri ulioingiza si Tshisekedi kubadili msimamo wake wa kukataa mazungumzo. Malengo ya M23. Haijulikani kama M23 wako tayari kweli kwa mazungumzo ya kweli au wanatumia wito wa mazungumzo kama mbinu ya kujipatia muda au nguvu zaidi. Lengo lao la kutaka kuipindua serikali linaweza kuwa kikwazo kikubwa. Kuingilia kwa nchi za ingize mstari wa madai ya Rwanda kuunga mkono M23 yanaweza kuleta changamoto katika mazungumzo, hasa ikiwa nchi za kikanda zina mitazamo tofauti kuhusu mgogoro huo. Hitimisho. Jitihada za viongozi wa kidini za kushinikiza mazungumzo ya amani ni hatua muhimu na ya kupongezwa. Hata hivyo, Kufanikisha mazungumzo haya kutahitaji kazi kubwa na kuondokana na vizuizi vingi, ikiwa ni pamoja na kubadilisha misimamo ya pande zote zinazohusika. Ni muhimu kwa jumuiya ya kimataifa na kikanda kuunga mkono juhudi hizi ili kuleta amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Natumai uchambuzi huu umekusaidia kuelewa vizuri habari hii. Kama una maswali mengine au ungependa kujua zaidi, usisite kuuliza.